Nimwambie Djigui Diarra, amani inalindwa kwenye mikono yake salama.
Ndio.
Yaani twende kwenye uchaguzi mkuu ikiwa sisi tumefungwa.
Alafu tupo group stage.
Sisi twende kwenye uchaguzi mkuu ikiwa sisi tumetolewa.
Ampo group stage.
Wewe unajua muasisi wa nchi? Huyu alipewa dhamana kuiongoza nchi unajua ni nani?
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Waziri wa fedha nchi hii unajua ni nani? Mambo mengine tusiseme.
Ndio.
Lengo letu ni kuambia mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenda kuhakikisha tunawapa support wachezaji wetu.
Ndio.
Tutapiga kichwani, do or die. Tunakwenda kukutana nao Jumamosi.
Jumamosi hatutegemei kwenda kupata matokeo kupitia benchi la ufundi, ni uongo. Huwezi kubadilisha chochote kwenye eneo la ufundi ndani ya siku 5 au 4. Hili linamhusu Kapteni Dickson Job kuwapa motivation vijana wake ambao yeye kama kiongozi naye pamoja na yeye kuhakikisha kwamba sisi tunakuja pale Mkapa hatuji kwa ajili ya kustarehe siku hiyo.
Au kwa sababu mnashangilia kiingilio bure.
Nimekwambia hivi, ukiona baba yako amejenga nyumba amechimba swimming pool, si dhambi wewe kwenda kuogelea.
Ndio.
Kwa sababu hata hao wanaojinasibu kuwa wao wanaingia kwa fedha ndio wanalalamika kila siku wanapata hasara kupitia kwa bosi wao.
Leo nikamwambia Makawila, hapana.
Hapa tunamzungumzia Gharib Said.
Lazima tuungane kuhakikisha kuwaambia Watanzania, kuambia Wanayanga, sisi kama mashabiki tumeungana. Na nyinyi mlokuwa mbali, Kongowe, Mbagala, Temeke, Kigamboni, Masaki, njooni. Bipo. Kifo cha wengi ni sherehe.
Kifo?
Cha wengi ni sherehe.
Ukiwa na maana gani sasa?
Kama tukifa tufe pamoja pale, tushangilie
Kama tukifungwa tupokee maumivu kabisa.
pamoja pale. Lakini tukivuka group stage tuwe tuna ushuhuda, kila mwananchi 60,000 alikuwepo.
Lakini kwa nini mfungwe? Ndio.
Sio kumfunga tu, na kuhakikishia tunakwenda kumzalilisha Silver Striker.
Ndio. Wamejitamba sana, wamesema hawa sisi tunaenda kurudi nyuma tu.
Sio kujitamba. Kama tumemfunga Simba goli 5, huyu Malawi nani?
Hata kama umetoka kuoa, mwache mkeo utakaa naye sababu baada ya mechi. Kabisa nakwambia. Kwa sababu ukisema ndio kwanza kwenye mechi.
Mwache saba.
Kwa sababu ukisema baki naye au utafanya naye kitu Yanga akitolewa. Hiyo starehe na Yanga ipo klabu bingwa Afrika. Alafu Hersi Said kama mwenyekiti wa klabu Afrika anakwenda kukaa kwenye kupanga makundi, timu yake haipo. Alafu Murtaza ana timu yake ipo, anaangalia nyumbani kwenye TV. Yaani mtu mwenyekiti kafa kapanga makundi, timu yake haipo. Unasemaje? Siku ambayo Infantino anaweza kualikwa pale kwenye kupanga makundi, alafu katika wale wajumbe wanane wa FIFA wa mashindano ya vilabu ngazi za wanaume, Hersi Said kiti chake kinakuwa yeye yupo, lakini Yanga haipo. Unasemaje?
Aibu.
Kwa hiyo Yanga Hersi ni kama kiti chake kule CAF na FIFA. Lazima Yanga iwepo nyuma kwa sababu daraja la Hersi kufika pale kwa mafanikio yale ni Yanga.
Yanga.
Sasa
Nipo mitaa ya Kariakoo hapa, nimekutana na wadau wa soka, wazee wa kandanda. Kumbuka wana mchezo wa marudiano dhidi ya Silver Striker ya kutokea kule nchini Malawi baada ya kupoteza kwa bao 1-0 mchezo wa ugenini ambao umechezeka kule Malawi. Nipo na Dosa pamoja na Makawila, wazee wa Nondo, nimekutana nao leo. Sijajua wana kitu gani kipya, tuwasikilize, tuwape muda. Bwana Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, niambie.
Mbona kama una fly uamini au? Sweba yako huyo.
Sio rahisi.
Umemweka DP.
Hatari sana. Wananchi ni wamoja.
Ndio.
Na ndio maana nimemweka DP.
Wananchi ni wamoja.
Ni wamoja, ndio maana nimemweka DP.
Umekubali sasa hivi.
Sije kukataa she.
Makawila, mambo vipi?
fresh ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Nashukuru kwa bahati nzuri leo tumekutana, na uzuri wake tumekutana tulikuwa tuna shughuli moja ngumu kubwa na muhimu sana ambayo naweza nikasema ni uti wa mgongo wa Young Africans kwenye kulinda status yake kimataifa.
Heri kabisa. Ndio. Ndio.
Yes, yani hakuna habari nyingine ambayo inatakiwa isikike saizi kwa maana Yanga ni zaidi ya kuandaa mikakati ya kumtoa Silver Strike kama sijakosea jina.
Ndio.
Hiki ndio kitu ambacho sasa hivi tunatakiwa tukipigania wana Yanga bila kujali mwana Yanga gani ana madhaifu gani na wakati gani anakuwa mtu gani.
Ndio.
Yes, hatuwezi kuwa na mitazamo wote yenye kufanana katika kufikiria yale mambo ambayo tunaamini kwenye mchezo wa mpira yenye faida, lakini tunaweza kusimama pamoja pale ambapo tunaona kuna vita ngumu ambayo tunahitajika tupigane ili tuweze kufanikiwa katika tunachokihitaji. Kwa hiyo sasa hivi tuna jambo moja na kubwa ambalo tunataka tuliendee siku ya Jumamosi, kuhakikisha kwanza Yanga inakwenda hatua ya makundi, alafu baadaye sasa tunarudi katika kuelekezana kwenye mambo mengine mengi ambayo tunaweza tukawa tuna mitazamo tofauti. Lakini kwa sasa Amiri Jeshi Mkuu ameshatangaza vita ambaye ni Hersi Saidi. Kwa hiyo kilichobakia majenerali wengine, makapteni, lakini mpaka sisi ambao tuna mimi na mwenzangu Dosa mara nyingi nimependa kujitambulisha sisi kwamba ni kusema ni wale wanaitwa nini, wale wanaitwa ni ma MP. Ni ma MP, manake ma MP wanaweza wakapewa tenda kwenda kumkamata brigedia pale inapokuwa mambo ya magumu, nidhamu za kijeshi hazijafuatwa. Manake sisi ni askari, lakini katika mazingira manake kwanza ni lazima tusikie amri jeshi mkuu amezungumza nini, twende tukapambana, alafu baadaye ndo tunakuja kwenye nidhamu za kijeshi zinazohitajika.
Mnatekeleza.
Kwanza lazima tutekeleze, alafu baadaye ndo tutarudi. Kwa hiyo kwa sababu ya wenyeji wa Dosa Bipo, Dosa ataanza debate hii kuambia wana Yanga nini tunachotaka kukifanya kwa sasa hivi.
Bwana Bipo, leo limetoka jina jipya.
Umemsikia Makawila?
Bwana amemtambulisha injinia kama amiri jeshi mkuu kwenye Yanga. Lakini akasema kuna mabregedia, kuna makanali, ila sisi ni ma MP jeshini.
Ndio.
Kwa ndani ya Yanga kuanzia leo unatakiwa ufahamu kwamba Dosa na Makawila ni ma MP. Alafu wale wengine wale makumbusho ni makuruta.
Hapo watafuta vita, mimi sipo hapo.
Shughuli ni moja. Shughuli ni moja.
Ndio.
Itakuwa ni jambo la aibu, itakuwa ni jambo la fedhea kubwa tukishindwa kufuzu hatua ya group stage. Group stage tunayozungumzia sisi ni CAF Champions League. Sio shirikisho, sio CRDB Federation, no.
Ndio.
Tunataka group stage ya CAF Champions League.
Oh.
Tuna kikosi, tuna uongozi.
Ndio.
Swala moja limebaki kwa sisi mashabiki. Lazima tutumie fursa hii kuzungumza na wanabipo, kuambia sisi kama wanayanga wa nje tunampongeza injinia kwa kutekeleza ombi letu. Ombi letu sisi sio dhambi kusema ukweli. Sisi kama wanayanga tuna tabia ya kutokupenda kwenda uwanjani.
Changamoto kubwa hiyo.
Bana Makawila, mimi nitalisema hata kama tuko kwenye hali gani.
Sasa ni kweli, ni kweli. Tumezungumza vizuri.
Tuna tabia ngumu ya sisi kama mashabiki ya kutokwenda uwanjani.
Ndio.
Kwa swala la bure liliposikika, mimi nimenyanyua mikono juu kumshukuru Mungu na kumwambia Hersi hapo umeucheza. Hersi hapo umeupiga mwingi.
Kutoka kwa dhati kabisa.
Dhati. Lakini usimsahau yule mratibu wa matawi Mzee Shabani.
Mzee wetu yule.
Hana shida. Ukimuona ni mwembamba lakini ni mwamba.
Ndio. Mzee mwenye misimamo yake.
Ni kali sana. Ametuwakilisha vyema kwa kiongozi mkubwa. Na sisi tunamwambia, ama mimi namwambia, sina deni naye.
Kafikiria mbali sana.
Jukumu letu kama wanayanga ni kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuambia Dickson Job, hii mechi sisi tunaitaka.
Ndio.
Makawila, hii nchi haiwezi ikawa ina amani sisi tukishindwa kuvuka group stage.
Ni kweli. Kabisa kabisa kabisa. Yaani hapo umeongea vizuri. Ni kweli.
Tarehe 29 haitokuwa na amani kama sisi tukishindwa kuingia group stage. Dhamana hii anayo nani? Dickson Job akiwa kama nahodha wa timu.
Kabisa.
Dhamana hii anayo Pacome Zouzoua akiwa yeye ndo anasongesha kule mbele.
Ndio.
Lakini mwambie DG Diarra, amani inalindwa kwenye mikono yake salama.
Ndio.
Yaani twende kwenye uchaguzi mkuu ikiwa sisi tumefungwa.
Hapa tupo group stage.
Sisi twende kwenye uchaguzi mkuu ikiwa sisi tumetolewa.
Ampo group stage.
Wewe unajua muasisi wa nchi? Huyu alipewa dhamana kuiongoza nchi unajua ni nani?
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Waziri wa fedha nchi hii unajua ni nani? Mambo mengine tusiseme.
Ndio.
Lengo letu ni kuambia mashabiki wajitokeze kwa wingi kwenda kuhakikisha tunawapa support wachezaji wetu.
Ndio.
Tutapiga kichwani, do or die. Tunakwenda kukutana nao Jumamosi. Tunashinda.
Naenda kuwadhalilisha. Bwana Makawila, umemsikia Dosa?
Dosa ameongea vizuri, ameongea vizuri na jana nilipata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa Yanga kidogo katika hili jambo ambalo Dosa ametoka kulizungumzia hapa.
Ndio.
Yatasemwa mengi, watatokea washauri wengi sana.
Ndio.
Lakini hili la Jumamosi sio la kuchukua ushauri wa mtu yoyote.
Kwetu hivi.
Hili la Jumamosi hatutegemei kwenda kupata matokeo kupitia benchi la ufundi, ni uongo. Huwezi kubadilisha chochote kwenye eneo la ufundi ndani ya siku 5 au 4. Hili linamhusu Kapteni Dickson Job kuwapa motivation vijana wake ambao yeye kama kiongozi naye pamoja na yeye kuhakikisha kwamba sisi tunakuja pale Mkapa hatuji kwa ajili ya kustarehe siku hiyo.
Au kwa sababu mnashangilia kiingilio bure.
Nimekwambia hivi, ukiona baba yako amejenga nyumba amechimba swimming pool, si dhambi wewe kwenda kuogelea.
Ndio.
Kwa sababu hata hao wanaojinasibu kuwa wao wanaingia kwa fedha ndio wanalalamika kila siku wanapata hasara kupitia kwa bosi wao. Hapa tunamzungumzia karibu Said Mohamed, hatuzungumzii chupli chupli yule wa kutoka Asia. Si vipi? Tunamzungumzia tajiri wa Kiarabu ambaye ana uwezo kufanya haya kama anaofanya Motsepe wa South Africa.
Ndio.
Hapa tunamwongelea tajiri kweli kweli. Yanga tunahitaji makundi, hatuhitaji fedha katika wakati huu.
Ndio.
Hilo liko wazi kabisa. Habari ya biashara mpira tutaelekezana baadaye baada ya kupita Jumamosi kwanza kuhakikisha timu iko makundi.
Nataka heshima kwanza.
Huwezi kuzungumzia chungu cha mboga, ladha chungu cha mboga bado hujaweka samaki kwenye jiko.
Ndio.
Kwanza tuvue samaki tuweke kwenye jiko, alafu baadaye ndo tunaonja. Tunasema hapa ladha imepungua, hapa ladha chumvi bado. Sasa hivi hatuna samaki.
Ndio.
Tunaonja nini kwenye chungu mpaka tuzungumzie biashara? Mwana Yanga kokote uliko, jua tuna mchezo ambao unahitaji matokeo aina hii moja tuko tu sisi. Ndio maana nikasema hii sio mchezo wa kawaida, sio siku ya kustarehe. Hiyo ni siku ya vitani, na ndio maana pale amiri jeshi mkuu katangaza vita hii. Kila mwanajeshi aende vitani akapambane. Tumeweka bure. Kwa hiyo watu wa Gongo la Mboto, watu wa Mbagala, tunaamini hawa ndio wapenda mpira kweli kweli.
Ndio.
Hawa wanaweza wakawa hawana uchumi wa kutoa shilingi 20,000 kuingia uwanjani au shilingi 10,000, lakini wao wanaweza wakawa na mapenzi makubwa sana na Yanga kuliko sisi ambao tuna uwezo wa kwenda kutoa shilingi 2,000, shilingi 3,000, au tunapata nafasi ya kuzungumza hapa. Kwa hiyo mechi hii viongozi wametuwekea mtego sisi mashabiki, kama watu walijua ni mtego, hili ni deni, unajua starehe inalipiwa ujue.
Ndio.
Hii sio starehe. Hapa wanajeshi wameitwa vitani. Mwanajeshi anapokwenda kulipigania taifa aende kupewa chochote isipokuwa yeye anakwenda kutoa kitu kwa ajili ya kusema kulipa jeshi, kuipa heshima nchi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuipa heshima Yanga katika mchezo huo. Heshima Yanga tunaipataje? Twende Mkapa tukajae na tukashangilie. Sio tu kujaa, kwa sababu pale sio kibanda umiza kusema tunaenda kuangalia, pale tunakwenda kushangilia. Na hawa wachezaji tukienda pale kama tusiposhangilia hatuwezi kufuzu.
Mwezi.
Kufuzu.
Tatizo hilo limekuwa kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Pamoja ni mashabiki mnaweza mnajaza uwanja vizuri, lakini kuipa support timu yenu mwanzo mwisho, haijalishi mko nyuma kiasi gani, inakuwaga changamoto. Hususani mashabiki wa Yanga wanasema wapo nyuma kwenye kila kitu, mmewekewa bure sasa. Unawaambiaje mashabiki wenzako?
Kwanza wanaosema tupo nyuma kila kitu inategemea wanazungumzia nini.
Ndio.
Tupo nyuma kwenye nini?
Kwenye ushangiliaji pamoja na kujaza uwanja, mambo hayo mawili.
Kwenye ushangiliaji Yanga tuko nyuma. Itakuwa hao wanazungumza hawafuatilii vizuri ya michezo ya Yanga. Nenda kachukue mkanda wa mechi ya Yanga na TP Mangereba Mazembe ya goli 3. Wakati wetu tulikuwa tuna jini Predator Fiston Mayele. Nenda kaangalia ule mkanda alafu sikiliza wana Yanga 50,000 wanasema nini kwenye jukwaa. Anachukua michezo kadhaa kadhaa. Wachukue tu mchezo wa juzi ambao tumefunga bao 1-0 wao, waenda wakaangalie. Chukua mchezo wa goli 5-0. Sisi shida yetu ipo katika mahudhurio, na ndio maana nikakwambia hapa hii mechi tumekabidhiwa mashabiki kama mtego.
Ndio.
Nyinyi tukiweka kiingilio cha mji uwanjani, timu inapata matokeo mabovu, si mnakuja kulalamika. Mchezo huu tunakabidhi nyinyi sasa wana Yanga. Twendeni tukawape nguvu wachezaji wetu kwa sababu benchi la fundi limeondoka. Na ukiangalia Romain Folz amepromosha Yanga mpaka kwenye matumaini ya mashabiki, ametuacha sehemu mbaya sana. Tumepiga msamba, mguu mmoja uko makundi, mguu mmoja uko nje.
Ndio.
Tusiangalie hawa wenzetu ambao washapata matokeo ya asilimia 80 90 kuvusha. Sisi kwanza kabla ya kuvuka tunakaza kwenda kusawazisha bao tuliofungwa pale Zimbabwe. Ni Malawi, eh? Tumefunga bao pale Malawi Lilongwe. Kwanza tusawazishe, kisha tafute bao la ushindi la kutupeleka makundi. Sasa tukisema leo tuangalie Simba anafanya nini, tutachelewa. Huu sio wakati wake. Tutakuja kuangalia hayo yote baada ya hii kwa Jumamosi. Tuko makundi sasa, tukifika hapa ndio maana nikakwambia tumeshamaliza vita sasa, tumerudi kambini, ndio tunaanza kuambiana sisi sasa kama maaskari ndio tutasema brigadier hapa ulikosea hili, fulani hapa ulikosea hili, na tunaweza kutuma kukukamata hata kama una cheo cha juu kwa ajili ya sheria zetu za kijeshi tulizonazo. Kwa hiyo sasa hivi tunapigana kwanza. Usiseme nani ana makosa, nani anafanya vizuri kwenye kitengo chake, hapana.
Sasa hivi tunaingia vitani, tushatoa silaha.
Sasa hivi sio tuko vitani tayari na ulinzi upo. Kama uliona jana tumeposti pale, ulinzi upo wa kutosha, hakuna mtu yoyote anaweza kuja kuharibu mechi. Hatugombani na mtu. Hatugombani na mtu. Lakini usije kuharibu lengo la Yanga kuelekea mchezo huu, hatutakuelewa.
Ndio.
Wewe ukija njoo na ujue Yanga anahitaji nini. Ukija kuharibu, tumeshatangaza hataki kuona moto unawashwa.
Ndio.
Tumeshatangaza hataki kuona geti linavunjwa. Kwa hiyo ukivunja geti tunakutoa wewe sio mwana Yanga na tutakushughulikia. Na hii nimpe ujumbe ndugu yangu RPC wa Temeke. Shabiki yoyote atakayefanya vurugu ya kuharibu miundombinu siku hiyo, kabla Yanga kulipa hizo gharama, yeye tunataka tumkute kwenye nondo pa. Kwa sababu atakuwa sio shabiki wa mpira. Yes, yes. Hivyo tunakwenda kufuzu sisi. Mimi mpaka namuita Dosa hapa ujue, kwa sababu ni askari mwenzangu, unaona unajua mimi na Dosa ni watu gani kwenye mpira.
Naelewa. Bwana Makawila, nitakuja kwako unijibu swali langu kwamba ni kweli Romain Folz baadhi ya wachezaji amewapunguza viwango baada ya kuingia. Sasa hivi nakuja kwa Dosa. Dosa, mashabiki wa Yanga wamekuwa na utaratibu wa kuingia bure, lakini ndo kama hivyo walivyosema Makawila, mnaingia kwa fujo mkifika ndani, lakini kushangilia kunakuwa kidogo dhaifu, na wewe mwenyewe mara nyingi unakuwa unasemaga mashabiki wa Yanga ni waoga. Unafikiri kwa nini hii kauli unaizungumzaga sana?
Sizungumzi kwa bahati mbaya. Statistiki ipo wazi kwamba sisi tuna changamoto ya kwenda uwanjani. Na ili uprove, msikilize hata afisa habari wa klabu yetu.
Ndio.
Mara nyingi anapokuwa na wahitaji wa mashabiki wa Yanga anatumia nguvu kubwa sana kuliko mechi nyingine, kuliko mashabiki wengine. Maana yangu ni nini? Yanga lazima tujitambue kwamba klabu yetu ina miaka 90. Klabu yetu ni bingwa mara 31 kwenye nchi. Lakini klabu yetu ukimuondoa Al Ahly, ukimuondoa TP Mazembe, ukimuondoa AS Vita, ndiyo timu pekee East Afrika Mashariki na Kati na kwa Afrika nzima ambayo tunakwenda kumfunga timu inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara Afrika goli 5.
Ndio. Ndio.
Sio unaona vizuri? Yaani huyu ambaye leo anajisifia kwamba yeye amefuzu tayari na tumempongeza, lakini huyu ndo tumemfunga goli 5. Inawezekanaje shabiki anakuwa muoga? Inawezekanaje shabiki unakuwa muoga wakati kiongozi wako ni mjumbe wa FIFA? Unawezekanaje shabiki unaogopa kwenda uwanjani wakati mwenyekiti wako ambaye ni rais wako ndiyo kiongozi wa vilabu vyote kwenye bara la Afrika? Ina maana ukienda kwenye makarabrasha ya Al Ahly wanatambua kwamba Hersi ndio mwenyekiti wao. Ukienda kwa watani zetu ambao ni Simba kwenye makabrasha yao wanajua mwenyekiti wao kwenye bara la Afrika ni Engineer Hersi. Lakini juzi vyombo vya habari ni shahidi, na wewe Bipo uliwaambia umma kwamba Hersi ameteuliwa kwa mjumbe wa FIFA.
Ndio. Ndio.
Tutamlipa nini? Hatuna pesa ya kumlipa tajiri. Tutamlipa utu wa sisi kwenda uwanjani.
Na amewekea bure.
Sijui unaona vizuri. Lakini umesema kuhusu swala la kushangilia, sisi tunaongoza.
Hivyo eh?
Tumemfunga goli 5 Simba kipindi cha kwanza, tunaongoza 1 Makawila.
Ndio.
Tunashangilia kipindi cha kwanza dakika 45, tunarudi tunampiga Simba goli 4. Maana yake jumla ni ngapi? 5. Dakika zote tunashangilia. Ametoa mfano mzuri wa TP Mazembe anakula chuma 3. Tunacheza na Al Ahly hapa. Al Ahly anaanza kuscore goli baada ya Mwamnyeto kutoa boko. Tumeshangilia.
Ndio.
Amekuja Belouizdad hapa. Tumempiga chuma 4. Tumeshangilia.
Ndio.
Ila wewe kuna nyanja utakuwa wapongezi wana Yanga licha ya kuwa wanasuasua kwenda uwanjani, lakini ndio mashabiki wenye nidhamu.
Hivyo eh?
Wewe ushakusikia FIFA imewapiga nani, CAF imewapiga faini Yanga
Faini mimi hamna.
Hatujawahi kupiga faini.
Au sio?
Sikumbuki mimi kama
kule upande wa pili,
Kama tatu hivi au nne hivi zinaongozana.
na mpaka sasa wanabani ya kutokuingia uwanjani Benjamin Mkapa. Sisi tuna fursa kuingia uwanjani, na ndio maana leo nikamwambia Makawila, hapana, lazima tuungane kuhakikisha, kuwaambia Watanzania, kuambia wanayanga, sisi kama mashabiki tumeungana, na nyinyi mlokuwa mbali, Kongowe, Mbagala, Temeke, Kigamboni, Masaki, njooni. Bibo, kifo cha wengi ni sherehe, cha wengi ni sherehe.
Kifo? Ukiwa na maana gani
Kama tukifa tufe pamoja pale, tushangilie
Kama tukifungwa tupokee maumivu kabisa.
pamoja pale, lakini tukivuka group stage tuwe tuna ushuhuda, kila mwananchi 60,000 alikuwepo,
Lakini kwa nini mfungwe? Ndio.
sio kumfunga tu na kuhakikishia tunakwenda kumzalilisha Silver Striker,
Ndio. Wamejitamba sana, wamesema hawa sisi tunaenda kurudi nyuma tu.
sio kujitamba. Kama tumemfunga Simba goli 5, huyu Malawi nani? Wewe ukiambia utaje nani Mazembe na Lali ipi timu, na Simba ipi timu bora? Simba kwa sababu anashika nafasi ya 5 kwa ubora.
Hivyo
Lakini kala chuma ngapi hapa Benjamin?
kapigwa nani? 1-0.
Una kigugumizi kwa sababu mimi timu yako naijua. Timu yako mimi naijua, lazima una kigugumizi.
Sasa hapo unaenda kwingine sasa.
Wewe waambie kwamba Simba anafungwa 5 na Yanga hapa Benjamin.
Si ndio Simba
Kwa hiyo Bipo, tutumie fursa hii kuwaomba na kuwashawishi wanayanga wote kujitokeza kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Hii ndiyo ajenda yetu kubwa. Hatuji kuchambua mpira, hatuji kumzungumza mchezaji, wala hatuji kuzungumza kwa nini hatuna benchi la ufundi mpaka leo. Hakuna, hiyo tumeshavuka huko.
Ndio. Ndio.
Now tunataka kuwaambia wanayanga, lengo letu ni kuvuka group stage. Hatuwezi tukavuka ikiwa tuko watu 20,000 pale.
Ndio.
Tunataka tuwe 60,000 tukiongeza na 5,000 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na insha Allah tutavuka na tutaikomboa nchi kwenye nyanja ya mpira wa miguu kwenye mchezo wa kesho kutwa.
Ndio. Makawila, swali langu sidhani kama ulikuwa umenielewa au nirudie kwa faida yako.
unaweza ukarudia tu nisije nikazungumza kitu ambacho si sahihi, rudie vizuri.
Ni kweli kocha aliotoka na sasa hivi timu ikiwa haina kocha mkuu alofanya kushusha viwango vya wachezaji kwa asilimia kubwa ikiwemo beki Ibrahim Bacca. Watu wamemzungumzia kama sasa hivi hayuko vile kama tunavyomjua Baka. Twende kazi.
Ukiangalia Yanga kwa ujumla, maana yake sio ya kuchambua mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana nikasema kwamba kwenye mazingira ya wakati Romain Folz anaitumikia Yanga, viko vitu vingi ambavyo vimebadilika kwenye Yanga kiuchezaji. Kwa hiyo ukianza kufanya analysis ya mchezaji mmoja mmoja itakuwa ni kama kuwakosea tu heshima hawa wachezaji, kwa sababu mimi sidhani kama yupo mchezaji ambaye aliperform zaidi wakati wa Romain Folz kabla ya yeye kuja. Kila mchezaji unaona ametoka pale alikokuwa na kudumu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema yaweza ikawa ni tatizo la kiufundi au tatizo la kimifumo ambayo yeye alikuwa anaitumia. Viwango vya wachezaji wa Yanga viko juu sana. Ukitaka kuliangalia pamoja na struggle zetu zote za kimifumo, lakini bado Yanga hauioni kuwa ni timu ambayo inakuwa iko nyuma wakati wote. Tunakwenda, lakini unaona tu kuna ugumu wa kufungua timu pinzani, kuna ugumu wa kutengeneza nafasi ambazo zinaonekana zina build up kuanzia nyuma au pale mbele kuonekana kuna ubunifu mkubwa kwenye eneo la kushambulia. Hivyo ni vitu ambavyo unaviona kwenye timu vilikuwa vimepungua. Sasa basi tunarudi pale pale. Sasa hivi tuna ajenda. Unaweza ajenda nini leo? Tuna ajenda mahususi. Sasa hivi tuko kwenye mavamizi ya misitu ya Lilongwe pale, tunakwenda kuvamia. Lengo letu sisi ni kutoka na mboga, tusirudi tena nyuma. Sasa hivi kazi kubwa tulionao, hakuna mtu mwenye mahesabu ya fedha katika Yanga kama Karibu Said Mohamed. Maana hapa unamzungumza bilionea, unamzungumza mfanyabiashara mkubwa sana. Lakini kwa nini kaiacha fedha hiyo jiulizi? Gharib hataki hela. Hersi hataki hela. Kwa nini hela hii imeachwa? Maana yake hapa kuna kitu muhimu kinachohitajika kwa Yanga sasa hivi kuliko fedha. Maana Yanga pesa tunayopata Azam TV kwa mwaka ambayo wewe unataka uende ukaangalie mechi Mkapa usije, haina thamani dhidi ya hii mechi. Hii mechi ina thamani kubwa, ndio taswira ya Yanga kuelekea msimu huu wa 24 25. Siku ya Jumamosi. Hata kama umetoka kuoa, mwache mkeo utakaa naye sababu baada ya mechi. Kabisa nakwambia. Kwa sababu ukisema ndio kwanza kwenye mechi.
Mwache saba.
Kwa sababu ukisema baki naye au utafanya naye kitu Yanga akitolewa.
Hiyo starehe na Yanga haipo klabu bingwa Afrika. Alafu Hersi Said kama mwenyekiti wa klabu Afrika anakwenda kukaa kwenye kupanga makundi, timu yake haipo. Alafu Murtaza ana timu yake ipo, anaangalia nyumbani kwenye TV. Yaani mtu mwenyekiti kafa kapanga makundi, timu yake haipo. Unasemaje? Siku ambayo Infantino anaweza kualikwa pale kwenye kupanga makundi, alafu katika wale wajumbe wanane wa FIFA wa mashindano ya vilabu ngazi za wanaume, Hersi Said kiti chake kinakuwa yeye yupo, lakini Yanga haipo. Unasemaje?
Aibu.
Kwa hiyo Yanga Hersi ni kama kiti chake kule CAF na FIFA. Lazima Yanga iwepo nyuma kwa sababu daraja la Hersi kufika pale kwa mafanikio yale ni Yanga.
Yanga.
Sasa ikiwa daraja hili linavunjika na sisi wana Yanga tunakaa kumwangalia, huu mzigo sio wa Hersi bipo, mzigo huu ni wa kila Yanga yote yule. Sio kwenda kulalamika kwenye TV Yanga ikitolewa.
Wajitokeze.
Sio kusubiria mic nje ya uwanja. Njoo jitokeze pale, ukifuzu wewe umechangia, tukitolewa ni sehemu ya mchezo. Lakini tukalipe ile deni ambalo viongozi wametupa tukajaze uwanja, kwa sababu viongozi mpaka kufanya hivi wanaamini kwa sisi tuna nafasi kubwa sana kwenye mpira.
Una.
Na hii ni upongezi wa uongozi wa Yanga, nikianza na makamu wa rais Arafat Haji pamoja na Engineer Hersi, lakini pamoja na Ali Shaban Kamwe na wajumbe wa kamati watendaji wa Yanga kupitia kwa yule mwenyekiti wa matawi yule mzee wetu, mzee nani yule?
Mzee Shabani.
Mzee Shabani. Yule mzee kama alivyosema Dosa, ile ni chuma cha reli.
Chuma.
Ameona mbali sana. Mbali sana. Watu wasiseme, wasifikirie kufanana na Simba. Kwa sababu gani wenzetu wanaingia, huu sio wakati huo. Tutajadiliana hayo mambo tukiwa tushamtoa Silva siku ya Jumamosi. Alafu ndo mike zitakuja, kila mmoja atazungumza kile alichokiona. Tunajua sio sifa mzuri kwa mashabiki kutokuitika viwanjani, wanavyoambia waende twende uwanjani. Lakini sasa mazingira tulionayo yanatulazimisha ili jambo liwe sahihi kwa sasa hivi. Wala mtu asipepese macho. Kwa hiyo kila mwana Yanga aliko ana haki ya kupaza sauti yake. Kwa kwanza kuwapongeza viongozi kwa kuwa na maono haya, lakini pia sisi kama mashabiki tusiishie kwenye kuwapongeza. Watu wasende kakaa minazino na kunywa bia uwanjani waende. Hii mechi watu wanakuwa waje uwanjani, tuingie mpaka serikali iseme basi. Ikisema basi tunarudi majumbani, wengine tunakwenda kuangalia kwenye TV. Lakini kwanza usiseme utajaa uwanja wakati wewe hujaja. Wewe uje kwanza. Sasa hizi kina mara moja nasubiri tutolewe tu. Machizi vunga wako wengi sana Tanzania sasa hivi.
Sana.
Na lazima siku hiyo tuhamishe professional Milembe tupeleke pale tukatibu akili za watu. Kwa sababu tukimtoa Silva tuyamtoa Silva tu. Tunakuwa tumetoa mpaka ile timu ambayo tunaifunga zaidi kuliko timu nyingine yote duniani. Wewe ushaijua, sio mpaka tutajane majina, tutakuwa tunapa air time.
Timu yake.
Timu yake kumbe. Ndio maana moyo anapoa.
Mbona imetajwa timu?
Sasa Makawila, benchi la ufundi ni kama jipya na namna wachezaji wakimpokea mwalimu mpya wanatamani kuonyesha viwango vyao zaidi. Kwako wewe unaona Yanga inaenda kushinda ushindi wa namna gani kwenye hiyo mechi ya Jumamosi?
Kwenye level za Yanga na Silva, Yanga wanazungumzia ni timu bora zaidi Afrika kwa sasa. Watu wanajaji zaidi matokeo. Lakini hata wewe ningekuuliza vipo saizi, uweke mzigo Yanga anacheza na Silva leo mechi 5, huwezi kumpa Silva. Kwa sababu wewe mwenyewe unaamini na unajua kama Yanga ni bora. Lakini hiki kilichopatikana juzi kupoteza mchezo kule sio tafsiri ya uwezo wa Yanga. Hii ni tafsiri ya matokeo ya mechi ambayo kuna siku Barcelona anafanya anachokifanya lakini anakula chuma 4 na Sevilla. Si juzi tumeona Barca kala chuma 4 na Sevilla. Leo ukiweka Sevilla na Barcelona wewe unajua kabisa kama Barcelona ni bora, lakini matokeo ya mchezo siku hiyo Barcelona anafanya kila kitu ila Sevilla akashinda. Kwa hiyo Silva walipata matokeo siku ile, lakini ubora wa Yanga unasoma pale pale. Yanga ni timu bora na nakuhakikishia tunakwenda kupata matokeo sio tu ya kufuzu bali ya kufurahisha kila mwana Yanga dunia mzima.
Baada ya kwenda kumfurahisha.
Mwana Yanga maana unaweza kushinda 2-1 utakuwa kufurahi. Yani hiyo siku mimi nakwambiaje?
Ndio.
Hii itakuwa ndo furaha ya kwanza ambayo wana Yanga mwaka huu tumeipata free kutoka kwa taji yetu karibu Said Mohamed. Atakwenda kupigwa ile kama alivyopigwa Ceará Belouizdad. Sikwambii kwa kukariri brother.
Ndio.
Nakwambia kwa sababu ninajua ubora wa wachezaji wa Yanga na ujumbe huu afikie na Pacome Zouzoua. Kuna matusi mengi huku ya chambuzi uchwara yanaelekea kwao. Watu wanamchambua Pacome sasa hivi hatastahili kucheza kombe la dunia kwa sababu ya matokeo yale ya Silva na Yanga. Kwa hiyo mimi naamini ujumbe huu kina Pacome unafikia na atakwenda kufanya kazi siku ya Jumamosi. Mwana Yanga kula siku ya Jumamosi, tumia vinywaji ambavyo haviharibu akili, lakini jibusi zitakuwepo pale, zitakuwepo.
Maji anakuja kunywa uwanjani. Busi kama kawaida.
Watoto wajibusi.
Na tutakunywa maji ya GSM kwa ajili ya kukata kusema kulainisha mako yetu kwa tunashangilia. Hatuendi kuangalia mechi. Tunakwenda kushangilia Yanga ifuzu kwenda makundi. Na nakuhakikishia Yanga ndio itakuwa timu ambayo imebakia peke yake kwenye mashindano ya Afrika msimu huu.
Unasema?
Hifadhi risiti yangu. Yanga ndio timu pekee itakayobakia Champions League na mashindano yote ya CAF msimu huu.
Kauli yako naitunza.
Yanga si ndo kapoteza? Nyingine zote hazijapoteza.
Yaani wewe uko nyuma.
Brother, hakuna timu bora Tanzania kama Yanga.
Hamna timu bora?
Hilo hata kwenda kumuuliza Mangungu saizi anajua. Zubeda sio wa Simba kwenda kumuuliza yule anajua. Sio mimi tu.
Ndio.
Hakuna timu bora Tanzania kama Yanga. Nimekusanya makombe 11 ndani ya misimu minne.
Ndio.
Nimebeba ligi kuu 4, CRDB Federation 4, ngao za jamii 3.
Kasoro kombe la.
Katika hayo makombe Simba nimemtumia kama daraja mara 7 kwenda kuwachukua. Mara 7 nimemtumia Simba kama daraja.
Ndio.
Nimepiga fainali za ngao 3, lakini usije ukasahau Simba amenipa point za kwenda kuchukua mataji mara 4 ya ligi kuu. Kwa hiyo ukichanganya katika mataji 11, Simba nimemgeuza daraja katika mataji 5 niliyobeba. Kama utakuwa una kumbukumbu wewe ambayo mimi sina, wewe na waandishi wengine watanikumbusha lini Tanzania ishakutokea timu miaka 4 kashinda mataji 11 yanachezwa kwenye ardhi ya Nyerere. Sikwambia hayo mengine tulichukua Zanzibar, mimi nakwambia kwenye ardhi ya Nyerere tupo.
Okay.
Naizungumzia huku kwetu kabla ya muungano, mataji 11 ndani ya miaka 4. Mtu huyu unashindaje kumuunga mkono kwa hali na mali? Unakaaje wewe na shemeji nyumbani siku wakati huyu mtu anahitaji support yako?
Ndio.
Huyu ni injinia, sio kiongozi mwingine. Ndio kiongozi pekee kwenye bara la Afrika aliyopata mafanikio makubwa katika muda mfupi. Endelea na Rosa. Kama yuko mwingine niwekee katika muda mfupi.
Bwana Makawila, wana Bipo watakujibu.
Ai. Wanijibu. Wako viongozi wengi wameshafika alikofika Hersi Said, lakini kwa kutumia muda gani?
Wana Bipo wanajua.
Chukua miaka 20 ya Ismail Aden Rage kwenye mpira.
Kwa Tanzania hamna.
Chukua miaka mingine 20 ya Lord Gajira Tichira Tenga kwenye mpira. Chukua miaka 20 mingine ya Jamali Malinzi kwenye mpira. Chukua 20 mingine ya Wallace Karia kwenye mpira. Na viongozi wengine ambao walipita Yanga wengi tu. Kina Gulamali, kina nani. Alafu chukua miaka 3 kwa sababu katika makombe ya Yanga kumbuka msimu mmoja tunachukua ubingwa. Hersi sio rahisi.
Ndio.
Anzia Hersi alikokuwa rais na mafanikio aliyopata katika soka la Afrika na duniani. Alafu nileteni. Wewe waambie watu wa Bipo wote waje na fact wanitajie kiongozi aliyekaa ndani ya miaka 2 na miezi 9 aliyepata mafanikio kama ya Hersi Said kwenye mpira.
Bwana watakujibu. Dosa, jukumu la wachezaji sasa linafuata. Jukumu la wachezaji linafuata. Una ujumbe gani wa kuwaambia likiwa ina chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi kutokea huko Malawi? Yaani Malawi anaijua.
Bipo. Tunaposema wana Yanga tunavuka. Tunaposema wana Yanga tunashinda, hatushindi, hatusemi kwa propaganda.
Ndio.
Nyanja tatu tunajivunia. Nyanja ya kwanza ni viongozi chini ya Engineer Hersi. Nyanja ya pili ni technical staff. Umeelewa vizuri? Hii ikiwa ni chini ya kocha msaidizi Patrick. Nyanja ya nne, ya tatu ni wachezaji. Utakubaliana na mimi, moja ya timu iliyosajili vizuri, iliyosajili wachezaji bora this season ni Young Africans.
Ndio. Wachezaji wenye viwango vikubwa.
Wale wenzetu si wameshinda goli 3, lakini ukiwachukua wale, ukiwaambia ni mchezaji wenu gani ambaye anamweza Pacome Zouzoua, jibu atakwambia hakuna.
Ipo eh?
Beki wenu namba 3 gani ambaye anamweka Shabalala nje, atakwambia hakuna. Kwa hiyo wachezaji wanajua kwamba wao ni bora.
Ndio.
Wachezaji wanajua kwamba wao ndio wenye dhamana wa sisi kutupeleka group stage. Wachezaji wao ndio wameshika hatima ya mashabiki.
Ndio.
Tutakuwa pale 65,000. Hatuendi kumwangalia Nchizivunga sisi. Sisi tunakwenda kumwangalia Pacome Zouzoua anafanyaje ili sisi tuende hatua ya makundi.
Kuna kiumbe kinaitwa Dumbi, umekijua?
Brother, ndio maana nakwambia ukitafuta timu yenye wachezaji bora, huwezi ukamwambia Yanga nyinyi hammo.
Piga pasi kama Iniesta.
Huwezi ukamwambia. Siku moja niliwahi kuzungumza na nikakwambia kuna wachezaji hawastahili kucheza Yanga. Nilikuwa nina maana kubwa.
Kweli kabisa.
Umemtaja Dumbia, bado kuna Celestine Ecua, bado kina Kouma.
Umekuja mwenyewe.
Hawa tuwachukue 4 5, hawa wanatupeleka group stage.
Wakianza wao tu basi.
Tunakwenda group stage. Mtu atakuuliza kwa nini kule Malawi mlishindwa, kwani alikuwa wapo? Jibu ni rahisi.
Ndio.
Tulifungwa Malawi kwa sababu ya Romain Folz.
Alikuwa anawabagua.
Hatukufungwa kwa sababu ya Pacome, no. Hatukufungwa kwa sababu ya Kouma wala Dumbia. Tumefungwa kwa sababu ya Romain Folz. Na mimi nitakuwa mchungu kumzungumzia Romain Folz kwa sababu ndio ametufikisha hapa kwenye msamba.
Aliwabagua wachezaji. Mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani.
Msamba huo.
Off off.
Msamba huo. Kwa hiyo sasa story ya Romain Folz imeondoka. Tunakwenda group stage.
Ndio.
Trust me.
Mnakwenda.
Group stage. Na hatuendi kwa bahati mbaya.
Ndio.
Hatuendi kwa kubahatisha.
Ndio.
Tunakwenda kwa sababu Hersi yupo.
Mnaenda kwa sababu na mnaenda kumwakilisha.
Hersi yupo. Tunakwenda kwa sababu Pacome Zouzoua yupo. Lakini pia tunakwenda na sauti ya Ali ya Shaban Kamwe.
Afisa habari.
Unafurahi sana nikimtaja Shaban Kamwe.
Tuko vitani Bipo.
Si meneja wenu
Bipo. Hivi ni vita. Na kwenye vita wenye dhamana ya kushikilia mimili ya nchi ni wanajeshi, lakini kuna nyakati polisi lazima ambiwe ingieni mkasaidie.
Au sio? Au sio?
Tunakusaidia, tunapush.
Kuna nyakati lazima uambie magereza, uambie polisi, wanajeshi fanyeni mazoezi pamoja ili kwenda kunusuru haya mambo.
Leo watu kuambia leo umleti wa mlungula leo.
Sina mlungula, trust mimi. Hakuna mtu wa Yanga mimi ananipa hela. Hakuna. Wala timu nyingine hakuna, lakini mahaba ya timu na uchungu wa timu.
Na uchungu. Ndio maana unawapigaga vile.
Hey, hatuwezi tukaona mambo yanaharibika afu tunakaa kimya.
Ndio.
Tumepambana kumuondoa Folz, ameondoka kuondoka.
Ameondoka.
Na ameondoka kwa sababu uchungu wa viongozi wameona mashabiki wao wanateseka.
Ikiwemo huyo Edosi. Na Makawila hapo.
Mbeya kule uliona balaa ile.
Utubutu.
Watu walivyoimba tumtaki kocha. Hawakumuimba kwa bahati mbaya, walikuwa wanaiona kesho yake.
Ndio.
Kesho yake ni ile ya Malawi. Bipo, waambie wachezaji wa Yanga, Dosa na Makawila wameungana kuhakikisha mashabiki wanajaa na wanajaa.
Ndio. Ndio. Na wanajaa.
Tuangushe sasa nao.
Kwenye ile watatuangusha.
Wachezaji haya, hiyo lazima hiyo. Katika ila
Kwa mnamalizaje kwa pamoja hii? Niwaache muendelee na shughuli zenu.
Tunavuka. Tunavuka.
Makawila?
ni hakuna jambo jingine.
Mnavuka.
Tunavuka.
Mnakuwepo uwanjani.
Tena kwa kishindo. Hiyo siku kufanya kazi kwa maana Yanga ni haramu she. Asubuhi tu tuko taifa pale. Sasa kama mimi na Dosa kwa taifa hatupo na mashabiki wengine wakubwa wa Yanga, hawa wengine wa Mbagala, Gongo la Mboto watakujaje?
Hey. Hey. Wawepo hapo, mimi nisiwepo. Labda
Itakuwa wewe.
Hatuwezi sisi, asili yetu ni kama nimekwambia, sisi ni ma MP.
uniulize nitakuwa jukwaa gani.
Sifa MP kila na kona kuna base ya kijeshi. MP lazima awepo.
Ndio.
Kwa sababu shughuli zote za nidhamu ya jeshi kokote na kolona jeshi lipo. Linasimamiwa na MP chini ya uongozi wa mtu mmoja anaitwa OP. Kwa hiyo sisi tunakwenda pale kama wanajeshi ambao ni maaskari siku hiyo.
Ndio.
Alafu ndio tunakaribisha sasa amiri jeshi mkuu pamoja na mabrigedia wake na makanali, tunakuja uwanjani.
Baada ya usalama ikiwa sawa uwanjani.
Ndio maana yake hatuwezi kumkaribisha Saidi wakati kuna kona kona. Usalama upo wa kutosha na maana Yanga sio na wasiwasi. Muda wa mechi ni mzuri. Koga, kula, njoo shangilia Yanga kifuzu makundi nawe kwenye kitabu cha historia.
Okay.
Wale vinywaji watavikuta getini.
Why?
Wale nyumbani kwao vinywaji watavikuta getini.
Okay. Bwana, mimi nadhani niwaache sasa mpumzike. Muendelee na shughuli zenu.
Haya, na sisi kwanza sisi tunakushukuru Bipo kutukutanisha mimi na ndugu yangu hapa. Sio jambo dogo, na nafikiri ukitafuta mashabiki ambao ili City yake, ukitafuta mashabiki ambao wanaupenda zaidi mchezo wa mpira. Ninapozungumza neno zaidi maana yake wapo watu wanaopenda, lakini zungumzia zaidi.
Lakini zaidi
Wewe ukitaka kujua tabia halisi na rangi halisi ya Dosa na Makawila, Yanga ifike nusu finali ya Champions League Afrika.
Hivyo
Yanga kampiga Al Ahly, Yanga mpige Mamelodi, Yanga mpige Experience. Alafu siku hiyo Yanga inatangazwa kwa anacheza finali ya klabu bingwa Afrika. Mimi nitambeba Hersi peke yangu kwenye kiti.
Unasema?
Nitambeba Hersi peke yangu kwenye kiti.
mimi nakuwa bodyguard wako.
Sitasubiri mpaka tukamate fimbo wengi.
Peke yako. Wala hutaki mambo mengi.
Bipo. Kuna raha ya kucheza finali ya michuano mikubwa barani Afrika ndugu yangu.
Ndio.
Hata hii raha hii nasema furaha kumkosesha Simba furaha. Hakuna kitu kizuri kama kuzungumziwa Afrika ikiwa wamefanya kitu ambacho wengi kimewashinda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na Dosa tunapenda mpira na tunaipenda Yanga. Ni mitazamo tu inaweza katofautiana kulingana na mazingira.
Bwana, shukrani sana. Mlikuwa na Makawila pamoja na Dosa. Ni wakati mwingine tutaonana ndani ya Bipo. Usisahau kusubscribe na kutoa comment yako mwanzo mpaka mwisho.